Ndugu mtazamaji wa Masifa TV popote ulipo duniani, hii ni Masifa TV ndani ya kipindi cha Talk with Doctor ambapo uko nami Dr. A Sauti ya Dhahabu. Ni kipindi ambacho kinakuletea wageni mbalimbali kulingana na siku ilivyo. Na leo kwa uzuri wa bahati zaidi ni kwamba nimekuletea jabali lijitu likubwa katika mziki wa hapa nyumbani ambaye anafanya vizuri, anapeperusha mziki hapa nyumbani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naye sio mwingine bali ni Follow Bugatti Kapolo Matete. Nafikiri tutapiga naye mastori kufahamu au kutueleza kulingana na hali ilivyo na yale ambayo yanazidi kujiri hapa nyumbani. Bugatti, habari za
Ai, safi brother.
mzima kabisa?
Mzima sijui wewe huko.
Sisi nao tunamshukuru Mungu kulingana na hali ilivyo. Nimeshukuru leo angalau kuzungumza na wewe mawili matatu kuhusiana na masuala ya burudani ya hapa nyumbani na mambo kadha wa kadha ambayo yanajiri hapa na pale.
Ndio, asante mpaka hapo na mimi.
Lakini labda kuna jambo zuri sana ambalo naliona mbele ya macho yangu, naona kidogo una mapacha, sijui utatuambia nini hapa kama.
Hamna bro, hao hapa ni wapo zangu hawa. Hao ni watoto wa sister, mtoto wa Ongwa, mtoto wa Eto.
Ina maana nyuma yako una masista yule ambao ni mapacha?
Yaani wa nyuma ya nyuma yangu. Yaani watu wa pili kunifuata huko ni mapacha.
Ina maana mtu wa pili ambaye amezaliwa kwa mapacha ambao amekufuata. Ina maana wadogo zako.
Yaani wadogo zangu tuseme. Na huyu kichwa boga huyu.
Ase.
Huyu analiaga sana huyu. Huyu ndo bubu, ndo Follow mwenyewe. Analiaga sana.
Ina maana wewe anaitwa Follow Bugatti.
Huyu anamuita Follow huyu.
Ina maana ni mapacha pia.
Ya hawa hapa sio mapacha. Lao mazao ndo mapacha. Yaani huyu mweusi mweusi huyu anafanana Follow, huyu Follow mwenyewe ndo mtoto wa mkubwa huyu, yaani ndo mtoto wa Ongwa. Na huyu mweupe mweupe huyu ndo mtoto wa Eto.
Ase, ina maana Follow kumbe wewe kidogo ni babu bwana eh?
Ah bro, mimi nipo brother, nimeshakunywa yani chumvi za kutosha hapa.
Okay bana, nashukuru ni kwamba watazamaji wetu wata enjoy au watafurahi, maana ni kitu ambacho kidogo ni nadra kumkuta, tumemkuta Follow na watoto wawili. Utesi kidogo ni mapacha, lakini ameeleza kwamba ni watoto wa dada zake ambao wako nyuma yake. Na Follow kidogo amekula chumvi nyingi, maana kama wote hao kidogo wamemfuata ni watu wa pili kumfuata, na maana tayari jamaa ameshameza. Bugatti, sisi kidogo Masifa TV tumetaka angalau niweze kutafuta ndugu yangu kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanapitika hapa nyumbani. Bugatti, tumeona jabali kubwa Omona Lejo. Sijui kadri inavyozidi kwenda unaweza ukasemaje kuhusiana na swala zima la mapokezi yake?
Ya, nikumshukuru Mwenyezi Mungu bro kwa sababu mapokezi ni ya kawaida na yametisha tuseme, kwa sababu tunajua mtu akiwa anasubiria kitu na afu kikitoka kwa gawa anakuwa anachona shauku. Na tuseme kitu kimeenda vizuri kama jinsi ninavyoona mimi, ni taratibu taratibu tu, ingawaje sio mategemeo zaidi. Kwa sababu kazi kubwa mimi na mabantu ya sio ya kupokelewa vile kwa nani kwa nguvu ndogo sana, hapana. Kwa pashi pokelewa kwa nguvu kubwa zaidi. Lakini tuseme ni kwa sababu yani video imekawa kwa kutoka tuseme, ila promo ndio hivyo hivyo imeenda taratibu taratibu na kazi ndio hivyo tu tuseme.
Kwa hiyo unahisi kwamba kidogo swala la promotion kuwa ndogo ndio imepelekea au na video ndani video kidogo kuchelewa imepelekea kidogo ngoma kutokuwa na ukubwa katika mapokezi?
Ya, naweza nikasema hivyo kwa sababu unajua watu waga wanapenda hivi audio ikitoka isijipatie hata wiki, hapana. Ni siku mbili tatu, ikifika ya tano video inajiupload kule. Ndio vizuri ya.
Na kitu gani nafikiri mwenyewe kidogo ni experience, na naposema True Music ni watu ambao wana experience na masuala ya YouTube na mtandao kifupi kwa ujumla. Sasa kama tayari ulifahamu hilo management kwa ujumla, kwa nini hii kidogo ilikuja kutokea swala la ucheleweshaji kidogo wa video na wakati ndo promo inazidi kuwa kubwa?
Unajua sisi kipindi wa jamaa wanaunganisha video kule da, sisi tumekuja tunachetu tunashuta tujiunganisha tukakuja zetu huko.
Ndio.
Wakapewa video, bosi akapewa video. Akataka iweke kule lakini ikakuwa naleta copyright. Sasa bosi akasema copyright inatokea wapi tena, sijui video kwa copyright. Sasa akashindwa kuelewa copyright imetokea upande gani. Kwa hiyo pale kama wanataka wanatengeneza mandhari kwa sababu unajua YouTube yetu ni kubwa bro.
Ndio.
Lazima kuwe na vitu vingi vingi vya kusumbua sumbua. Lakini kuona baada mambo, kwa sababu nadhani Jumapili iliyopita hapo ndo ingekuwa ishajiachia hiyo video, lakini tuseme mambo alizingua zingua mambo ya copyright nini. Lakini kwa sasa hivi video imejiupload, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu inapata views mdogo mdogo na zitaenda tu kadri jinsi watu wanavyozidi kuisambaza na kuipromote, video itaenda kwa sababu ni video kubwa tuseme. Yeah.
Nafikiri swala la copyright tulilisikia kwamba kumetokea copyright Kwenye mtandao wa YouTube. Na hili swala la copyright, wewe kama wewe ulivyo unavyofahamu, mmefanya kazi kubwa na Mabantu ambao mlikuwa mnatarajia kwamba mapokezi yake yatakuwa makubwa mno, lakini issue ya copyright imekuja kutokea. Labda sababu kubwa ilikuwa ni nini na mlifikia wapi katika kuja kutatua hili swala la copyright?
Maana aliye na YouTube kwenye mikono yake ni bosi wangu Simon. Kwa hiyo sisi tumefaa kuangalia da copyright, bosi tumwambia bosi bandika kitu kule, sema hapana, kinaandika copyright sijui nitafanyaje. Nikasema basi tafuta utaratibu na angalia kama ni shida gani au kitu gani kinasumbua, afu tujuze. Akasema poa. Akaenda kupambana na mtu jamaa wa Kongo anaitwa Elonge, akaongea naye amwangalizie jinsi gani labda kuna utaratibu gani. Lakini baada ya muda mambo yametiki bro, kwa sababu ni hivyo tu.
Haya, sawa, nafikiri kwa hili labda tuseme tuwape pole kwa sababu wote ni wadau wa mziki na ambaye ametokea labda pia sisi hatujatarajia. Labda tuende kwenye swala ngoma. Kufanya kazi na Mabantu, nyinyi kwenu mlipata changamoto gani au iliwapa fahari gani kufanya kazi na watu kama vile Mabantu?
Bro, ni kitu ambacho tuseme kimetutoa tena, kwa sababu hapa kambini bro kuna wasanii wengi, lakini nisijitape au nisijiweke sana mkubwa, lakini hapa kambini sisi ndo wasanii wa kwanza kutolewa hapa kwenda kufanya show kubwa Kongo. Ya, na ndio sisi tulivyotoka hapa tena kwenda kufanya na wasanii wakubwa da. Kwa sababu Mabantu bro wana jina na ni wasanii wakubwa pia, yani Tanzania pale wanasikika, hata nje pia wanasikika. Kwa hiyo kwenda kule kufanya kazi na Mabantu tumejisikia raha na tumejivunia kwa sababu tumefanya kitu cha tofauti. Hatujazoea kuimba vina watu wengine hawajatusikia kuimba style kama ile. Lakini kule inaonekana tumebadilika. Na kulikuwa changamoto kweli, maana palipo kazi bro hapakosi changamoto kabisa. Tumefanya audio vizuri ila kwenye video tukazinguliwa kidogo. Ya, kuna muda ambao tulikuwa panga tushoot wakazingua, wapo tayari, sijui walikuwa zao kwenye nani gani, sijui party gani. Lakini tuliwavumilia tu, akawa free, tulishoot na tukamaliza. Inshallah Mwenyezi Mungu amebariki tuseme.
Na tulivyoona video kidogo ni kama vile unajua da unyamwezi mwingi sana, Mabantu wenyewe wanyamwezi kikali, lakini kidogo ni kama vile issue ya location. Unajua ngoma zetu tunatarajia kidogo tupate location ambazo kidogo zinawaka. Sasa issue ya location kidogo ilikuwa na changamoto gani mpaka kufanyia location kama zile? Ni kama vile ilikuwa location moja vile, ilitokana nini hasa?
Ya bro, imagine utalijua jiji au umeona leo ni ngoma ambayo ayombi follow aende akakae sehemu sio kwenye swimming pool, akae kwenye mnara ule pale upo juu, eti ndio umeona leo nipo kwenye mnara, haiwezekani. Kwa hiyo zile ni kazi ambayo inatufanisha ni sisi tukafanye kazi sehemu ambapo hazistahili tu, sehemu zenye zipo uchafu uchafu tuseme. Maana utalijua jiji ni ngoma la kiuni, sio ngoma la mapenzi kama mabuba au wanja, hazipo hivyo bro. Ile ni ngoma ambayo ipo yani tuseme ni ya kikikiki yani. Kazi ambayo nasema inatambulisha fujo tuseme. Kwa hiyo haikuomba sisi tukae sehemu follow ipo kule, mama hapo kule, fisi yupo kule, hapana. Ni kazi ambayo tuomba tukae sehemu kama zile tu. Yani mandhari, yani audio imeruhusu tufanye mandhari kama yale. Yeah.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji ambaye labda ulikuwa na maswali kujiuliza kwa nini Omona Lejo location zake kidogo sio za kishua sana, nafikiri Bugatti Paul Matete ameeleza kinagaubaga kwamba kwa nini imekuwa vile. Kwa hiyo kama imekuwa ni mazoea, nafikiri ametuweka wazi na tayari atakuwa amejibu hoja. Omona Lejo inamaanisha kitu gani?
Utalijua jiji. Yeah.
Utalijua jiji. Hiyo ni lugha gani wanasema?
Utalijua jiji ni Kiswahili.
Omona Lejo.
Omona hiyo ni kibembe cha tuseme cha uni uni yani. Omona Lejo. Yani ni iona kichwa. Yani ni kibembe cha nani? Cha kiuni tuseme. Maana sio wabembe wengi wanajua style kama hiyo Omona Lejo. Yeah.
I say Kapolo Matete ni mwalimu. Omona Lejo ndo kibembe. I say nafikiri kidogo jamaa lazima atupe shule tena chuo kikuu kabisa. Kapolo Matete, nafikiri baada ya Omona Lejo imetoka mpaka sasa hivi labda video ndio imeshatoka tayari. Mashabiki zetu au mashabiki zako watarajie kitu gani kutoka kwako baada ya Omona Lejo kuwa imetoka?
Yeah, kuna EP tunayo. EP ya True Music mwezi wa 7 hapa inaachika ya mwezi wa 7 tarehe 1 tarehe 2. Hapo EP tunaitangaza na itapasuka siku hiyo. Kwa hiyo wasubirie tu EP kutoka True Music. Ila soon hapa tunaachia kazi yetu tena True Music tunapost, afu tunasubiria maandalizi ya EP jinsi gani itakavyokwenda.
Issue ya EP, umesema EP mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 7.
Tunayo Grand Music mwezi wa 6, True Music mwezi wa 7. Kwa nini nayo imekuja na EP True Music na wakati kidogo kama vile ndio imetangulia na Grand Music?
Ya Grand Music ni 2. Sijui naweza kuzungumzia Grand Music.
Grand Music ya Le Capitaine Nyagomen.
Aha. Sasa bro, acha nitoe maelezo hapo. Ya hapa kambini kushafanyika EP tuseme mimi nishakwenda kwenye uzinduzi wa EP moja ya P-Boy. Nikasikia nyingine ya Fighter.
Yeah, na Grand Music imekuja tena hapo tarehe 30 na kina nani Roc Nation ya kwa iliyopita sisi tupo da. Kwa hiyo sisi tuseme tushaifanya EP, tuseme tukuweka maandalizi ile ya kuweka masherehe, lakini tushaifanya EP. Kulikuwepo Sacrifice, Bobebe, Butamu, Huba, zote zilikuwepo kwenye EP yetu. Kwa hiyo tuseme tu tuweka tu ile mapaswaji na kusema kuweka masherehe makubwa pale, lakini kuhusiana na EP bro, sisi tulifanya kitambo sana. Ni kama tu bosi amesema tufanye tena EP kwa sababu kufanya kazi nyingi kwenye YouTube yetu na ndio pesa kuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo alitaka hela ziingie kwa haraka kwa sababu tuna mpango wa kutoka tena hapa. Yeah.
Kwa wale mashabiki ambao labda wanakuwa na hoja kwamba kwa sababu Grand Music wamekuja na EP imepelekea kidogo labda True Music nao kuja labda kuja kuzima upepo, hawa watu wa namna hiyo labda unaweza ukawaambia nini?
Tuambia wasizungumzie hivyo kwa sababu sisi True Music kama ni EP tulianza kitambo. Hata tunaweza tukafanya hapa kuja kufunga na wasizoe tena, maana si waga tukikuja kufanya bado tunafanya cha tofauti tu. Yeah.
Kwa hiyo matarajio ni kwamba wasanii watu wasubiri kitu kikali au EP ambayo imeshiba kweli kweli.
Bro, yani kwenye EP yetu bro, hakuna ngoma mbaya na nisijitape sana. Kila mshabiki wangu atanisikia, atatusikia. Nadhani kutakuwa kuna tofauti mkubwa sana. Maana bro toka toke da pale kufika hapa, kila kazi yetu lazima itakuwa tofauti maana tumejifunza mambo mengi huko mjini.
Okay.
Yeah, tumejifunza mengi sana.
Na labda itakuwa na ngoma ngapi?
Ni ngoma 7.
Ngoma sana.
Yeah.
Nafikiri kuna sehemu moja nilikuwa napita mtaani hivi nikasikia kuna fununu kwamba kuna kuja project ya True Music na True Lion. Hii swali koje?
Ndio bro, True Lion ni kundi yangu ya pili mimi follow. Na yani tuseme waliachia ngoma 3 juzi hapa, tuseme juzi, ikiwemo mimi nao, tuseme True Music featuring True Lion tulifanya kazi na audio imeshakuwa hewani na video ipo kwenye maandalizi. Wamefanya kazi na Rebo afu wakafanya kazi wenyewe. Kwa hiyo soon tu yani tuseme sisi na wao tunasubiri masuala ya video. Yeah.
Follow Bugatti nafikiri ni mmoja ya wasanii ambao wanipeperusha vyema kabisa bendera ya mziki hapa nyumbani kutoka hapa tulipo kwenda kitaifa, lakini zaidi hata kimataifa. Maana unaposema mziki hapa nyumbani ukamwacha Follow Bugatti, nafikiri utakuwa pia umekosea. Ni mmoja kati ya magwiji ambao tuko nao wanaofanya vizuri kwenye industry yetu katika namba na vinginevyo, iko ni the best. Na mtazamaji ambaye anatusikiliza au ambaye anatuzama kwa muda huu, Follow Bugatti nafikiri kidogo kama ambavyo nimetoka kutambulisha kwa watazamaji wetu na kama ulivyo unaifahamu vizuri industry yetu au tasnia yetu ya burudani hapa nyumbani na tulipotoka au mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo kama msanii unayefanya vizuri, unaifahamu njia nyingi, unaweza ukasema nini kwa tathmini yako kulingana na sanaa yetu inavyozidi kwenda?
Ya sanaa yetu kwa sasa hivi bro, siwezi kuwa na maongezi mengi. Tuseme kwa sasa hivi haijakaa kama kawaida. Lakini soon itarudi nafasi yake kwa sababu muziki wa hapa nyumbani kipindi cha nyuma hapo hatujaenda da, ilikuwa inasikika sehemu nyingi sana na yani hapa kambini huwezi kusikia wimbo wa Diamond au wa nani. Ilikuwa tu ni muziki wa wasanii hapa nyumbani.
Ndio.
Lakini naona kwa sasa hivi kama imeshuka, siwezi nikajua kama sababu ni nini. Au ni kwa sababu ya follow kutoka hapa kwenda da bila kuacha anafanya kazi kubwa kubwa, au sijui wasanii nilikuwa nawaacha hapa hawakujielewa, naweza kufanya kazi nikasikika. Lakini mimi tu acha niahidi watu, soon tu muziki tena utasikia kama kawaida, na wale ambao walikuwa hawajanisikia kwa muda watanisikia tena, maana ndo nimerudi tena. Yeah.
Nilitaka kidogo nipate comment yako, lakini tayari wadau wanazungumza jambo kwamba mziki wetu hapo nyuma kidogo ulikuwa umepewa attention na jamii yetu, lakini kwa sasa imekuwa tofauti kwamba watu wameingiza masuala ya matusi, lakini pia uhuni umekuwa mwingi tofauti na kufanya kazi. Wewe hili swala unalichukuliaje, na wewe ukiwa miongoni mwa wasanii ambao wanazungumzwa kwa sasa?
Ya, cha kwanza nitasema muziki hapa nyumbani, cha kwanza kufelisha muziki hapa nyumbani sema matusi hapo, lakini hata hizi TV nazo zinaharibu muziki sana. Maana pale mtu wa TV kuja kwa maana wewe nashangaa yani ulivyoanza na mimi mwanzo na mpaka tulipofikia kipindi hicho hujaniuliza kuhusu masuala ya mapenzi. Wewe ni wa kwanza. Lakini kuna TV anakuja kunioji masuala ya mapenzi. Alafu imagine nyinyi watu wa TV ni watu mnaangaliwa na dunia nzima, sio kama mimi. Kwa hiyo ukija hapo unanioji mapenzi, hautaki nizungumzie kazi, tunaongelea mapenzi hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna watu wa TV wengi wakija kumhoji follow ni masuala ya mapenzi. Kwa hiyo unakuta TV fulani mapenzi. Kwa hiyo inakuwa ile kazi ile kuchukua muda kwa ajili ya kumhoji msanii, vipi kazi yako unaipanga nini na una mpango gani? Na kama jinsi ulivyoniuliza hapa, so kila TV ipo hivyo, ni vigumu sana. Kwa hiyo yani watu ambao wanachangia kazi za hapa tena kufeli, watu wa ma TV wamo. Yani sifiche sana, ndio watu wa ma TV wamo, maana hawajuagi tena kuuliza muziki, wanajua tu kuuliza mapenzi. Hivi unatoka na bimdada gani? Vipi una mpango wa kuoa? Vipi kuna nini? Sasa hizo bro, kwa msanii hiyo haipo sana. Unaweza kumuuliza kufuatana na tukio, lakini so mtu mimi naandaa EP yangu, wewe kama hujaja kunisupport na kuuliza swali za EP, nani shabiki gani wa kwangu atajua ambapo ananifuatilia kupitia wewe? Kwa pale inakuwa ni ugumu wake. Kwa hiyo wasanii hapa nyumbani nao Yaani wakiona tu anamtukana mtu wanafikiria ndo kutoka sana, lakini ule ni upumbavu. Wasanii jamani, mimi naweza nikasema hapo nyumbani au tuseme hapo nyuma hapo kulikuwa hakuna zile kazi za kutukana mtu, mbwa, nini, mshenzi, zilikuwa zipo na kazi zilikuwa zinasikika. Lakini unaona kama game sasa hivi kuna watu wanataka kujifanya wanajua kuibadilisha. Lakini kwa upande wangu bro, sitiki hiyo mimi. Hiyo sikakubalika kwangu.
Lakini Follow, nafikiri mwenyewe ulikuwa, nafikiri umesema vizuri na nafikiri watu wa TV watakuwa wameelewa hili. Kumekuwa nyimbo kama Un Jour, Boshikana ikiwa ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimehiti na zimependwa kulingana na maadili yaliyoko mle ndani. Lakini ukiangalia True Music yenyewe sasa hivi pia naona kama vile wanao wametoka kwenye engo hiyo wamekuja kwenye engo nyingine. Aoni kama pia wanaozungumza hili kidogo wanakuwa na mashiko kuhusiana na hiyo hoja yao?
Bro, hiyo ni kweli, lazima watu wataongea hivyo. Lakini maji mimi nishafanya ngoma inaitwa SMSLH, ni ngoma ambayo pia ipo kama Njuru na ipo kama zingine. Nimefanya ngoma inaitwa Ubi. Ni ngoma nayo tuseme ni ngoma kubwa pia. Tuseme labda tunajua sisi wasanii bwana waga tunatembeaga sana vipengele. Ya msanii anaga mpaka hapa tu nilipofikia mimi ni nzuri, lakini ngoja kwanza nijaribu kubadilika hivi. Kumbe pale nikifikiria mimi kubadilika hivi, kumbe ndo najibadilisha hadi shabiki wangu ananichukia pale ninapobadilika. Mimi ni binadamu, siwezi nikajua naweza kufurahisha mtu gani kwa kitu gani nitakachokifanya.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tuseme ile kufuata mkumbo sometimes zinatuweka sehemu mbaya. Lakini naahidi mimi sitofanya vibaya. Tuseme nilipokuja huko nimekuja na mabadiliko fulani. Tuseme kwenye EP itakuwa na tofauti sana, tofauti na EP zingine. Yeah.
Labda katika hoja hiyo hatujaenda kuhitimisha kulingana na hiyo point, unawashauri nini wasanii kuhusiana na hoja hii ambayo tunakwenda kuizungumzia, lakini pia TV ambazo umezitaja kwa sababu zako za msingi au za ubinafsi? Nafikiri kabla tujafunga hii hoja ili tuende kwenye hoja ya mwisho, utawaambia nini hawa watazamaji ambao wameua mtazamo au TV au pamoja na wasanii?
Ya cha kwanza nitaweka stop. Wao watoto waende kwanza kwa mazao na wanataka wanyonye. Nadhani watoto wameshaenda, tunaweza tukaongea mengi.
Ndio.
Unaweza kurudia si swali nini nikuelewe vizuri afu tuongee.
Nilimaanisha kwamba kwa hoja hiyo ambayo tunaizungumzia kuhusiana na swala la muziki kushuka kwa sababu za hoja mbalimbali, matusi na kadhalika, umeeleza vitu vingi. Labda kwa kuifunga hiyo hoja, utawaambia nini wasanii ambao labda wameingia kwenye engo hiyo, lakini pia hizo TV ambazo labda zinakuja na ambazo umezituhumu kwa namna moja au nyingine, ili labda kuweza kurudisha mziki wetu na kwenda na spidi ambayo labda tulikuwa nayo hapo awali?
Ya cha kwanza mimi nitasema wasanii wale wanaojikuta wao ni wasanii wa matusi, wajiangalie wao ni wasanii wa kibembe, ni wasanii wa papa kambini, tuseme bado wanaiga, bado hawajatoka kama jinsi tulishatoka sisi wamoja na wengine. Hata mimi naweza kaimba matusi, mtu wa Kenya kanisikia nimeimba vibaya na kanitolea comment chini ya YouTube. Lakini wewe ukaimba matusi, mtu wa papa kambini akakusikia akasema amu ya all. Tuseme watu hapa kambini waga tu wana tabia za kujiongeza sana. Mtu akiimba matusi wanafurahia. Tuseme tu msanii ni mtu anakuaga anafuata vipengele na anaenda na jinsi gani kazi yake anavyokwenda kuipeleka. So bado sote bado unakuja wewe ukaja kutaka kubadilisha game kwa style ya matusi, hapana, unajaribu. Bado uko mdogo sana. Pambana nafasi, maana mimi sikutoka kwa matusi. Nilitoka kwa ngoma kumelimisha kila mtu ambaye ananiona kwa muda huu na akanisikia na nikapata jina mpaka hapo. Kwa hiyo fanya kazi kubwa kama za kwangu nilifanya hapo awali na mpaka nataka kuzifanya kwa sasa hivi lizidi kunipeleka zaidi na zaidi ili usikike.
Ndio.
Maana muziki wa matusi sio muziki. Kuna jisikie wewe kama Diamond ndio ibe matusi. Maana ukiimba matusi uko hapo ufiki sehemu ni kama unazidi kujifelisha. Na kwa upande wa TV, yani ukiwa na hoja kuja kuhoji msanii, usije kunihoji kwa sababu umesikia masuala ya mapenzi kwa upande wangu, hapana. Hapo utatuma mimi ukiniita mimi unihoji sitakuwa na hoja na wewe. Kwa sababu mimi siwezi kuja kuuliza mambo yangu ya ndani, bwana unatoka na nani? Bwana una mpenzi gani? Hapana, wewe kazi yako sio hiyo. Kazi yako hapa ni kwa ajili ya kumuonesha mtu kitu ambacho nimepitia kwa sasa hivi, au napanga kitu gani mimi kama mimi msanii, wewe mtu wa TV kuja kumuonyesha shabiki wako ambao upo naye, yule ambao uliweka kengele kwenye channel yako. So eti leo unanileta mimi kwenye TV yako afu unaniuliza ya leo nikuja kupiga maswali juu ya Follow, ana mambo gani na mchumba wake au ana akili gani na mke wake? No, sio huko. Mtu wa TV kazi yako ni uje hapo, ni uje bwana, una mpango gani na kazi? Tumesikia ulienda mjini kuja kufanya kazi fulani. Nasikia sasa hivi una kundi yako fulani unafungua. Nasikia sasa hivi mna mpango wa show fulani. Hapo ndo kazi unaweza kuja kuniuliza mimi. Sio niulize mapenzi, hapana. Na waombeni watu wa TV sote na watusi. Naongea tu na ikiwemo TV moja hapa naielekeza na sote mje mniulize mambo ya mapenzi, hapana. Sitaki hayo maswala kwa upande wangu kabisa.
Lakini Bugatti, unaposema TV zimechangia na zimehoji, aliyetoa nafasi ya kuhojiwa na TV na akaeleza yote labda ni wewe.
Yeah. Ndio.
Sasa labda unaposema hilo tena kidogo kama linakuwa na mkanganyiko fulani, maana anayetoa nafasi hiyo ya kutoa maelezo kuhusiana na hoja ambayo TV inakuja nayo anakuwa ni msanii mwenyewe. Sasa kama wewe tayari umetoa hiyo hoja, hiyo nafasi Ulitoa kwa sababu gani endapo kama tayari ulikuwa umejua hilo swala kwamba
So, okay bro, jua msanii ni mpenda sifa, msanii ni mpenda brand siku zote. Kwa msanii ukiniletea na masuala ya mapenzi nitajikosha tu. Mimi sitakuja kwa sababu masuala ya mapenzi afu nijifanye tuongelee kazi yangu ile. Vipi ule demu? Tuongelee kazi yangu ile bro. Hata hapo mtu ambao ananiangalia anasema huyu jamaa vipi mbona eleweki? Vipi ule mpenzi natoka naye? Ya, natoka naye na sasa hivi yupo mimba yangu. Lazima nitajikosha bro, mimi ni msanii. Lakini ukija kabisa unakuja na idea yako tofauti kabisa na kitu ambacho nakifikiria mimi. Yaani mwenye media ndo waga ni mtu wa kuniendesha mimi msanii wa kunipeleka sehemu nzuri. Lakini ukianza kunipotosha bro, kama mimi akili zangu hazipo vizuri bro, tunaenda wote huko huko. Kwa hata kazi ya kufanya mimi nitashindwa, sitashindwa kufikiria hata muziki, nitashindwa hata kutangaza EP yangu. Mimi nitakushaniletea swala la mapenzi, tunaenda hivyo na mapenzi mwanzo hadi mwisho. Nikashindwa kuelewa na mimi bana kuna EP naitangaza. Yaani haitowezekana mimi kuongea kwa sababu ushaniletea mambo tofauti ambayo kwenye kichwa changu.
Kwa hoja hiyo ina maana kwamba wale wote ambao umefanya nao interview ulienda nao kwa sababu ndio upepo umekuja, lakini sio uhalisia wa mambo.
Bro, nilikuwa nipo studio, kuna TV ilikuja kunioji, au vipi safi. Juzi umeposti status mavoice ya mke wako. Bro, unakuja kunioji unataka nikujibie nini? Nikufiche? Umeona? Kwa nini sasa usiachukulie kwa upande wako hadi niulize mimi? Si unataka nikwambie?
Unashuka naye.
Basi ya nimeweka zile voice kwa sababu ulitaka nikwambie.
Yes.
Kwa hiyo kuja huko kwa sababu ulishaona nimeweka. Unataka uniulize kwa sababu nikwambie. Nikakwambia ni ya kawaida. Hapana, si unajua watazamaji wetu wanataka wajue kama ulitaka kumaanisha nini.
Ndio.
Nitakwambia ili watu wajue.
Okay.
Yes, ndio kitu umetaka ili umridhishe.
Ili umridhishe.
Sasa ukitaka uje uniulize bana, ya vipi naona popo studio kuna kazi gani unaandaa hapa? Hapa kuna kazi naiandaa, kazi fulani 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 na kipengele fulani fulani. Sasa hivi na plan kitu fulani fulani. Kusema ndio nauliza swali, hivi wewe muziki wako wa zamani na sasa hivi umekuwa na utofauti wake? Na mimi bwana nauliza swali na mimi najisikia hata kuna ugumu wa kujibu. Kwa sababu ukiniuliza swali, mbona ulivyokuwa zamani na sasa hivi ni tofauti bro, nitasema kuna tofauti lakini sijui tofauti ni nini. Kwa sababu ushanigusia kwenye masuala yangu ya kazi. Lakini kama masuala ya mapenzi bro, na kujibu.
Okay. Bugatti, tunapozungumza mwanadamu yoyote na ukizingatia wewe ni star. Tunafahamu maisha ya nyuma kidogo ilikuwa ni mtaani Follow akipita nyomi la mtu eh? Watu wazima, sijui watoto, wanawake, wa baba, wote wanafuata Follow. Na image ilivyo sasa hivi nafikiri wewe mwenyewe labda unaweza ukawa na tathmini. Unahisi ukubwa au level, nafikiri tuko pale pale, tathmini yake iko vipi kulingana na game inavyokwenda na status yao kama vile mwakilishi wetu katika mziki wa hapa nyumbani.
Sababu unajua ndio maana follow ambayo nilikuwa zamani nikipita sehemu na vikosi vya watoto wakubwa na wengine, kwa sababu pale nilikuwa nafanya kazi. Au nikujikuta nipo mimi mwenyewe nafanya kazi inasikika. Yaani watu wengi hapa kambini wakabadilika kunifuata ninachokifanya mimi.
Ndio.
Wengi sana. Lakini kulikuja wengine wakaleta masuala matusi. Kwa sababu tunajua sana hapo nafikiria mtu akija na upepo matusi ni hapo hapo anachomokea na yeye na wao akafuata ile. Kwa sababu hata kambini tunaga macho, wanaambia matusi tutango ilela unaongea ya mukemba kwa. Akemba bino unongo jibia bile. Na ndo watu hapa nyumbani tunakuaga. Unajikuta hapa nikitembea huko ashichima lakini tunakuona kama kuna kazi zangu ambazo naziplan tofauti sana na akili zangu ambazo nafikiria.
Okay.
Bro, mimi sio msanii wa matusi na mimi sio mwongeaji sana wa matusi, hapana. Mimi ni msanii ambao naimba ngoma, mtu akisikia anasema huyu mbona amenishauri. Na ukikuja mambo ya matusi sio kutokana na mpumbavu mshenzi, hapana. Naimba kitu ambacho najua hata ule ambaye ashazoea sana kukaa hivi kwenye ngoma zangu na atengeneze kichwa acheze kidogo. Ya mimi sijui kuimba kazi na kutukana na mtu, hapana bro. Sipo hivyo na siwezi nikafuata mkumbo aina kama hiyo.
Aya, asante, labda twende tufunge follow. Kwenye peji yetu namba 2 ambayo ni inahitimisha kipindi hichi, ni kwamba pamoja na yote tulioeleza ni kwamba mitaani kuna vitu vingi na nafikiri sasa hivi ni msanii mkubwa. Na kwa taarifa zilizopo au kwa hali ilivyo ni kwamba Follow tayari ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa. Tunakwenda kuhitimisha na hili ili angalau uweze kumpatia ukweli au uweze kumpa feedback mtazamaji wetu au shabiki yako ambaye yuko nyumbani anatamani ajue Follow anaishije, Follow yuko vipi na sasa Follow anasema nini. Nafikiri umeshaeleza vitu vingi, kuna kiki nyingi zinakuja, watu wanakuja na mambo mengi ambayo mengine unaenda nao kama jinsi walivyokuja. Sasa kwa ukweli halisi labda uweze kupitia Masifa TV, utaambia mashabiki zako kitu gani kulingana na status yako ya sasa kuhusiana na masuala nzima ya mahusiano aidha ndoa?
Bro, mimi ni Follow Bugatti Kapulu Matete Kiboko Big Daddy, siku hizi naitwa Bubu, yani bubu sio mtu wa kuongea. Ya mimi mkiniamua mimi niongee, nitaongea. Ukitaka mimi siongee, siongee, ndio maana najiita bubu. Kwa kuhusu mahusiano ya masuala ya ndoa, mimi siwezi nikaongea mengi sana kwa masuala ya ndoa.
So huwezi penda shauri ya mtu na kati cha kwako wewe kinakushinda. Ni vigumu. Kwa hiyo ukifunga ya kwako ikawa vizuri, kwa hiyo muite mwenzako nikamuelekeze naye. Sasa mimi kwa upande wangu bro, kuna mazuri na hakuna mazuri.
Ndio. Ndio.
Ya, tuseme kwenye ndoa yangu pana changamoto na pana changamoto.
Ndio.
So hadi niyalete hapa.
Ndio.
Na yule ambaye anataka ushauri juu ya ndoa kwa sababu yangu, anikute humu inbox, tutaongea, nitamuelekeza, nitampa vipengele na vibaya na vizuri atajua.
Ndio.
Yeah.
Okay, swala kumalizia, Follow Bugatti. Tumeongea mengi, umeeleza vitu vingi na tumezungumza mengi kifupi. Labda kwa kumalizia ni tumesema swala EP. Tumezungumzia swala EP na umeeleza kwamba itakuwa mwezi wa 7, lakini ningeomba kidogo uweze kuambia mashabiki zako au watazamaji ambao wanatazama sasa hivi kupitia Masifa TV utaratibu mzima wa EP, namna ya kupata kadi, event itakavyokuwa, kifupi utaratibu mzima mwanzo hadi mwisho. Hebu jaribu kuzungumza na mashabiki zetu.
Ya, mimi acha niseme kusema masuala ya EP, EP waga hadi mtu andae EP ujue amekuwa shajiandaa kwa vitu vingi.
Ndio.
Na EP sio ya Follow, ila EP ni ya True Music nzima au Bana Punga kwa jumla. Kwa hiyo hapa nilipo Follow kuna viongozi wangu. Mimi ni kiongozi wa wasanii wangu na mimi na viongozi wangu wa juu yangu zaidi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mimi nakuja kupewa mrejesho na viongozi wangu wa juu. Ukitaka mambo mengi sana kuhusiana na EP, pambana na bosi wangu anaitwa Brother DM, atakujuza mpango mzima ukoje, ratiba zikoje, kadi zinapangwaje, ninakuaje. Brother DM ukimtafuta, pambana naye, kila kitu itakuwa fresh. Yeah.
Asante ndugu mtazamaji wa Masifa TV popote ulipo duniani. Hii ni Masifa TV na kipindi mubashara kilikuwa kipindi cha Talk with Doctor ambapo ulikuwa nami Dr. A Sauti ya Dhahabu. Nimepiga story nyingi sana na Follow Bugatti Kapolo Matete, ameeleza vitu vingi. Hususan sana tumekuja kwenye kazi ambazo tumemsikiliza toka ametoka mpaka sasa hivi, lakini pia game inavyozidi kwenda, inavyochange siku hadi siku, lakini pia ametoa utaratibu namna gani ya kupata kadi, lakini amezungumza masuala ya ndoa yote ambao labda umekuwa ukiyasikia mtandaoni sehemu mbalimbali, muda mwingine anacheza na upepo katika namna ya kuridhisha aidha wa mapresenter au TV ambazo zinakuja kumhoji. Lakini zaidi ya yote amesema endapo unahitaji mengi zaidi kumuhusu, mfuate inbox na mtaweza kuzungumza vitu vingi zaidi. Ulikuwa nami, nikutakie kila laheri, tutakutana panapo majaliwa. Bye bye.